Baba yetu mwema, jina lako litukuzwe. Asante mchana wa leo na asubuhi hii njema, tunapojifunza somo hili fupi, tufundishe kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wafilipi ni fungu ambalo limezoeleka sana. Wafilipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 13. Tunaweza tukakalili watoto tunaweza tukakalili. Wafilipi 4:13, neno la Mungu linasemaje? Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini jamani? Haya, hebu turudie sasa, watoto turudie sasa, na vijana wakubwa wote turudie. Nitahesabu 1, 2, 3, twende. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini jamani? Ni nani anayetutia nguvu? Naomba munijibu, ni nani anayetutia nguvu? Ni nani anayetutia nguvu? Yesu Kristo. Jamani, tuseme amina kwa watoto hawa. Anayetutia nguvu ni nani? Ni Yesu. Hebu sema ni Yesu. Tamka ni Yesu. Ni Yesu. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini jamani? Nguvu. Anaposema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, tuko pamoja. Anamaanisha ni yale yanayokubaliana na mapenzi yake. Tuko pamoja jamani? Ni yale yanayokubaliana na yeye, Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Maana yake kama ni jambo ambalo halikubaliani na yeye, mwambie mwenzako uliyekaa naye, kama ni jambo ambalo halikubaliani na yeye, mwambie uliyekaa naye karibu, kama ni jambo ambalo halikubaliani na yeye, halimo kwenye orodha. Mwambie halimo kwenye orodha. Mkazie kabisa, halimo kwenye orodha. Mkazie tena, halimo kwenye orodha. Wewe unaiba kalamu, alafu unasema eti nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni kweli? Wewe unamfyolea wenzako, unamkamata mwenzako unamfinya, alafu unasema eti nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni sawa kweli? Hebu sema hapana. Tamka tena hapana. Wewe unaiba mboga mpaka unaandikwa pingili. Punga mkono kama umewahi kuiba mboga. Umewahi kuiba mboga? Mliowahi kuiba mboga punga mkono. Ah, umewahi kuiba mboga? Alafu unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Ni kweli? Unaibia mwenzako unasema nayaweza mambo yote. Unatukana wenzako alafu unasema nayaweza mambo yote. Ni kweli? Hapana. Hebu sema hapana. Tamka tena hapana. Hapana. Kwa hiyo anaposema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, ni yale yanayokubaliana na Mungu wa wapi jamani? Wa mbinguni. Mfano ni jambo gani linalokubaliana na Mungu? Nani anaweza akataja? Nyosha mkono. Ni jambo gani? Ehe, hebu sema wewe, sema. Ni jambo gani? Ni jambo gani? Haya, taja basi. Ni jambo gani? Ni jambo gani? Ehe, ni jambo gani? Upendo. Tumpe amina. Upendo inakubaliana na Mungu, haikubaliana na Mungu? Inakubaliana na Mungu. Kwa hiyo upendo inakubaliana na Mungu. Unampenda mwenzako. Kwa hiyo unapompenda, sikiliza, ndipo sasa utakuwa na ujasiri wa kusema nayaweza mambo Bwana asifiwe. Hata kama leo hauna sare, hauna nini jamani? Sare. Ngoja nikwambie, utaipata sare kwa jina la Bwana. Jamani, Bwana apewe sifa. Na utapendeza. Pengine induction inayokuja au kwenye uvishaji, sikiliza, utakuwa kwenye furu sare. Hebu sema sare, tamka sare. Mwambie mwenzako uliyekaa naye, nitakuwa kwenye sare, nitakuwa kwenye sare. Kama una sare, mwambie nitaongeza sare nyingine. Mwambie nitaongeza sare, nitaongeza uniform. Ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini jamani? Nguvu. Kwa nimewatia shime hata viongozi, tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunaweza. Ninapomalizia somo langu, tujifunze kwa kijana mdogo sana aliyeitwa Daudi. Wangapi wanamfahamu Daudi? Wanamsikia kwenye Biblia. Daudi akaenda uwanja wa vita kati ya Wafilisiti. Hebu sema Wafilisiti. Tamka Wafilisiti. Na nyinyi wakubwa mtamke Wafilisiti. Hebu semeni Wafilisiti. Maana mnanichola tu hapo. Tamkeni Wafilisiti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anapofika uwanjani, anakutana na kaka yake mkubwa anaitwa Eliabu. Sikiliza, anaanza kumfyolea. Ingekuwa leo anamfyolea, anamwambia wewe umekuja kufanya nini hapa? Na kufahamu kiburi chako, na wale mifugo umewaacha na nani? Sikiliza, Daudi ninampenda, anafyolewa, anatukanwa, lakini hakati tamaa. Jamani, Bwana apewe sifa. Hata wewe adventurer wewe, hebu sema adventurer. Wewe PF, wewe pacify, hebu sema pacifier. Wewe balozi, wewe hebu sema balozi. Wewe kijana mkubwa, hebu sema kijana mkubwa. Wewe wayei, wewe hebu sema wayei. Unaweza ukashangaa mtu anaanza kukufyolea, anakuambia wewe wala hauwezi, wewe na wewe ulivyo mshamba hivi, eti utaweza idara ya huduma za nini za vijana kweli? Ngoja nikwambie, tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nini jamani? Nguvu. Kwanza alipotutoa ni mbali mno, hata kufika hapa leo ni kwa mkono wake tu. Jamani, Bwana apewe sifa. Sikiliza, Daudi hakukata tamaa, akaendelea kusonga mbele. Anasikia watu wakisema atakayempiga Mfilisiti huyu, sikiliza, atapewa nusu ya mali, halafu ataozeshwa kupewa mke na mali yake itaheshimiwa. Akaendelea kusonga mbele. Anapofika mpaka kwa Sauli, Sauli anasikia anamwita yule dogo. Sikiliza nikwambie, anafika kwa Sauli, Sauli anaanza kumtazama kwa kumdharau, anamwangalia haka kadogo haka na kenye kataweza kweli. Sikiliza, lakini dogo cha kushangaa akaanza kumtia moyo Sauli. Unajua anamwambia Sauli, usizimie moyo. Jamani, Bwana asifiwe. Anamwambia usizimie nini? Moyo, usizimie moyo. Anamwambia usizimie moyo. Utaisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17, sura ya 17 mstari ule wa 32, anamwambia Sauli ya kwamba usizimie nini? Moyo. Sikiliza, mimi huyu nitakwenda kupambana naye, maana siendi kama mimi, ninakwenda kwa jina la nani jamani? La Bwana. Yeye ndiye atutiaye nini jamani? Nguvu. Na kweli dogo wakawa kama wanakubali. Wanapoendelea kama kukubali, anaanza kuwapatia shuhuda, shuhuda, shuhuda kwamba sikiliza, nilipokuwa machungani mimi.
Amekutoa mbali,